Jina la Yesu. Na vile kanisa imefaulu, maisha yetu yatafaulu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Sijui kuna mtu wa vigelegele na makofi, ampigie Yesu makofi mazuri. Namba 2, katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Katika malisho ya majani mabichi. Mungu akiwa mchungaji wako, hakuna siku utakula majani makavu. Narudia tena, Mungu akiwa mchungaji wako, hakuna siku utakula majani makavu. Daudi anasema katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Tumekubali Mungu ataongoza maisha yetu. Tumekubali Mungu ataongoza maisha yetu. Namba 3, mstari wa 3, before tuingie kwa prayer points now. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza. Nafsi. Mungu anapokuwa mchungaji wako anauisha nafsi. Maisha ya watu wengi yamekosa kuuishwa nafsi zao. Sometimes unaweza ukawa na mawazo, ukasikiliza muziki, mawazo yakaondoka, lakini uponyaji wa nafsi unahitaji kuuishwa na Mungu. Na ili Mungu auishe nafsi yako, na utagundua ndani ya nafsi kuna vitu vikubwa vitatu. Namba 1, kuna akili. Namba 2, ndani ya nafsi kuna maamuzi, kuna ufahamu. Injini ya mtu inakaa ndani ya nafsi. Anasema huisha nafsi yangu. So mara nyingi tunaamua vibaya, tunawaza vibaya kwa sababu nafsi zetu hazijauishwa. So Daudi anasema huisha nafsi yangu. It's my prayer, Mungu auishe nafsi zetu katika jina la Yesu. Miziki haitauisha nafsi yetu, bali Bwana atauisha nafsi yetu. Wapenzi na wachumba wana ndoa haziwezi uisha nafsi zetu. Daudi anamtafsiri kama Mungu kama mtu anayeweza kuuisha nafsi yake, kuchaji nafsi yake, kulisha chakula nafsi yake. Oh my God. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuingie point ya mwisho kisha tuombe. Napenda mstari wa 4. Mstari wa 3 nikamaliza sasa, katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Mstari wa 4 naupenda, anasema nijapopita katika bonde ya uvuli wa mauti. Sijui huu mstari wewe unausomaje? Sijui wewe unasoma kama ninavyosoma mimi. Anasema nijapopita katika bonde ya uvuli wa mauti. Nikaingia katika roho, nauliza Daudi, umepita lini katika bonde ya uvuli wa mauti? Akaniambia Pastor Joabu, wakati nakutana na Goliati juu ya kilima nami juu ya kilima, na katikati ilikuwa ni bonde. So kwangu ilikuwa ni uvuli wa mauti. So kinachonibariki ni kwamba anasema nijapopita katika bonde ya uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Nini Daudi anataka kutuonesha? Ya kwamba chochote kinakuja kwenye maisha yako hakiji kukuua, kinakuja kupita. Kuna hali fulani tunapitia kwenye maisha yetu, kukosa fedha, kulala njaa, kudharaulika, kutukaniwa. Daudi anataka kutuonesha havijaja kutuua. Anasema nijapopita ayaya, kulala njaa nijapopita, kuchekelewa nijapopita, kuachwa na marafiki nijapopita, kudharaulika nijapopita. Watoto wa mlima wa neema, hayo mapito tunapita, hayatakaa, tunapita. Nasema tunapita, hatutalala kwenye njaa, tuna Mguse jirani, mwambie tunapita. Hatukai, tunapita. Salimia wawili watatu, ambia hatukai, tunapita. Waliokuta kanisa tumeanza haikuwa na mlango, walijua labda ndio itakuwa maisha yetu. Wanaona kanisa ina mabati, wanajua labda itakuwa maisha yetu. Wanaona kanisa haina vyombo, wanajua labda itakuwa maisha yetu. Nina habari njema asubuhi ya leo ya kwamba hii ni mapito, hii ni mapito, hii ni mapito, hii ni mapito. Nijapopita katika bonde ya uvuli wa mauti, silaha yake ni nini? Anasema sitaogopa mabaya, sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yuko upande wangu. Ananiambia katika Warumi, yeye akiwa upande wetu.